Nichukue nafasi hii kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kuwezesha kuhudhuria leo kwenye mkutano huu muhimu wa 19 wa TFF kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini kwetu. Wajumbe wa mkutano mkuu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kufika katika mkutano wetu mkuu. Najua tumetoka mikoa mbalimbali ili kushiriki katika kutimiza wajibu wetu kikatiba kama viongozi. Poleni na safari, karibuni sana. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wenyeji wetu wa mkoa wa Kilimanjaro ongozwa na mwenyekiti wetu Isaac Munisi kwa kuweza kutukaribisha katika mji wenu na mkoa wenu. Asanteni sana. Pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu, ninyi binafsi kwa kazi kubwa tunawafanya pamoja kuhakikisha tunakuza mpira katika nchi yetu kwa kipindi chote, lakini leo tunajadili kipindi cha mwaka mmoja. Niwapongeze kwa mafanikio yote ya mwaka mmoja. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wasaidizi wangu wa karibu kwa maana ya kamati ya utendaji ambayo wako makamu wangu wawili, katibu mkuu wa TFF, CEO wa bodi ya ligi na wasaidizi wao wote, washirika wote wa maendeleo kama Azam TV, benki ya NBC, benki ya CRDB, TV3, Sunderland Sports, Rami Sanitary na TBC ambao tumefanya nao kazi kwa pamoja. Lakini pia nishukuru serikali ya Tanzania kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada mkubwa wanaotupatia kila wakati tunapopiga hodi. Tunashukuru sana, asanteni sana. Ndugu wajumbe, mwaka huu ni mwaka mafanikio kwetu. Mwenyezi Mungu atusimamia miaka yote ya uongozi wetu kwa muda wa miaka isiyopungua 7. Mwenyezi Mungu amekuwa ametusaidia sana, ametupa mafanikio makubwa, lakini mwaka huu tumefanikiwa zaidi. Tujipongeze. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya. Lakini pia tufahamu kwamba mafanikio haya hatuwezi kuyapata kama hatuna masikilizano, hatuna amani, hatuombi dua kwa pamoja. Kwa hiyo yote umoja wetu ndio umesababisha tuweze kufanikiwa haya. Tunapokaa kama binadamu, milima na mabonde ipo, lakini tumeweza kuitatua kwa ndani. Na binadamu mnapokaa sio malaika, lazima kunakuwa na mikwaruzano, na mikwaruzano mingine ni mikwaruzano ambayo inaleta faida na inaleta maendeleo. Kwa hiyo tumetumia vizuri fursa hizo na ndio maana tumeweza kufanikiwa. Ndugu wajumbe, na mafanikio haya sio kwetu tu sisi wajumbe wa mkutano mkuu, ni kwa wadau wote wanaopenda mpira, mashabiki wa mpira Tanzania na wote ambao wametusapoti kwa njia moja nyingine kuhakikisha kwamba tunafikia matarajio. Kwa hiyo pongezi hizi na shukurani ziende kwa Watanzania wote wadau wa mpira nchi hii. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa ZFF ambao tumekuwa tunashirikiana nao kwa pamoja na mambo mengi tumeyafanya, kwa sababu hata na matukio yetu mengine tumeyafanya upande wa pili wa Muungano. Lakini pia tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tupelekee salamu kwa Madam Tabia na katibu wake, wamekuwa ni wa msaada wetu kwetu sana. Lakini pia bila kusahau jitihada na support tunaopata kutoka kwa Dr. Hussein Mwinyi, muda wote milango yake imekuwa wazi, anatusikiliza kama ambavyo tunasikilizwa huku kwa ajili ya mafanikio ya mpira wa nchi yetu. Tupelekee salamu hizo na tunaombea Mungu awasaidie waweze kutuongoza kwa busara na awape afya njema. Tunapojipongeza kwa mafanikio haya, ni vizuri pia tukayataja. Tunajua tunafahamu, lakini tukumbushane tu.
Mara nyingi nikizungumza na waandishi wa habari nawaambia nia yetu sisi timu zetu za taifa ziende kwenye tarakimu mbili. Sasa hivi timu yetu ya wanaume iko kwenye tarakimu tatu, lakini inakaribia kuingia tarakimu mbili. Lakini timu yetu ya beach soccer tayari iko kwenye tarakimu mbili. Timu yetu ya beach soccer ambayo imeshiriki katika kipindi chetu fainali za AFCON mara tatu, tumekosa mara moja tu. Duniani ni ya 69. 39. Afrika ni ya 6. Nitaongea mbele huko, nimejitahidi sana tuwe na ligi za beach soccer, tuwe na kwenye mikoa, tukianza na ile ambayo iko kwenye maeneo ambayo yanaturuhusu, kwa maana ya maeneo yaliyoko pwani ya bahari ya Hindi na pwani ya maziwa yetu, tuweze kuja kuwa na timu za beach soccer na tucheze beach soccer. Nadhani kwa kutaja hizo tarakimu kila mmoja ataelewa. Sisi mara moja tuliokosa kushiriki AFCON ya beach soccer tulitolewa na Malawi. Na Malawi hawana fukwe ya bahari, wana fukwe ya ziwa Nyasa. Kwa hiyo hii fursa ipo kwa mikoa mingi tu hapa. Naomba tulitafakari hilo ili tuweze kuwa mahiri zaidi, na ikiwezekana siku moja tuwe mabingwa wa beach soccer. Kama sio Afrika, basi twende hata kombe la dunia la beach soccer. Nimeanza na hiyo kwa sababu labda hamna hata mtu aliyefikiria au kuwaza jambo hilo, lakini ndio sehemu ambayo tumefanikiwa zaidi, ukiondoa kule kwenye soka la wanawake ambao tumefanikiwa mpaka kufika kombe la dunia na kufika hatua ya robo finali. Ndugu wajumbe, mwaka 2024 timu yetu ya Taifa Stars imefanikiwa kufuzu mashindano ya AFCON 2025 ambayo yanatarajiwa kufanyika kule nchini Morocco mwakani, ikiwa ni mara tatu mfululizo katika kipindi chetu cha uongozi. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nasema kwa dhati ya moyo wangu tumekosa AFCON moja tu, na hii tuliikosa kwa wale wafuatiliaji, wakati timu yetu iko kambini Kenya kujiandaa kwenda kucheza na Equatorial Guinea katika mechi yetu ya kufuzu kwenda AFCON ambayo tulibakisha mechi hiyo moja ilikuwa na maamuzi, tukatakiwa tukapate draw. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua kiongozi wetu, kwa hiyo nchi nzima ilichanganyikiwa. Timu yetu ilikaa airport siku mbili. Tulikuwa tusafiri na timu na ndege ya ATC. Tukafanikiwa kukodisha ndege kutoka Ethiopia. Tumefika pale muda mbovu sana, na tulicheza mechi ile, ilikuwa ngumu sana kwetu. Bahati mbaya dakika za mwisho tulipoteza badala ya kupata draw. Kwa hiyo ndio maana hatukwenda, lakini ingekuwa hapa ni historia kwenye uongozi wetu, hatujakosa AFCON. Ni AFCON hiyo tuliikosa, lakini tuliikosa kwa sababu pia tulikuwa na msiba tumepata wa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu amrehemu. Haikuwa jambo rahisi kufikia mafanikio haya, lakini kwa pamoja tulishirikiana kwa hali na mali kuhakikisha tunafikia mafanikio haya. Kwa kipekee nichukue nafasi hii kulipongeza benchi letu la ufundi linalosimamiwa na makocha wazawa wakiongozwa na kocha Hemedi Morocco. Asante sana kocha. Lakini pia kuna mmoja hapo nisipomtaja itakuwa kazi kubwa. Tasemwa mwaka mzima hapo. Yuko Juma Mgunda, leo bahati mbaya hayupo hapa. Jana alikuwa na mechi lakini Julio yupo. Julio basi simama bana. Sije. Wajumbe wasema mpite mbele jamani. Karibuni. Bado taratibu jamani. Lakini pia Lakini pia kwa sababu huu ni mkutano wetu wa kwanza kuwaita makocha mbele, Kocha Shime kama yupo pia naomba apite mbele, ingawa tulishatambua na tulimpa zawadi kama zawadi ya rais kwenye awadi zetu, tunaomba naye apite mbele kwa sababu Julio nilimwambia juzi, Julio ulipokuwa unacheza wewe na Mgunda mkwezi kwenda AFCON, lakini wakina Samatta wamewapeleka, lakini utasema nani amewafundisha? Ni wewe bwana, au sio bwana? Lakini Shime hapo amekuwa kidume. Shime kaenda kombe la dunia bwana. Wajumbe wa kamati ya utendaji wanasema jamani, wao wameamka kuwapa heshima hawa watu, mbona wajumbe wa mkutano mkuu hamjaamka? Hii ni heshima kwa makocha wetu wazawa. Na mimi nazungumza siku zote na waandishi wa habari. Sijui sisi ni binadamu, tunaweza kukaa na mambo mengine, lakini bado mimi na imani kwamba nitaendelea kuwaamini makocha wazawa na tutawapa heshima yao. Asanteni. Hongereni sana. Ndugu wajumbe, kwa upande wa vijana wetu chini ya miaka 20 walitoa kimasomaso na kuweza kufanikiwa kuingia AFCON kwa mara nyingine tena kwa timu chini ya miaka 20. Sisi tumekuwa na mazoea, tulikosa mwaka jana. Mwaka jana tulikosa, na mwaka jana tulikosa na under 17 pia. Sasa hivi tunavyoongea mashindano ya under 17 nayo yanaendelea kule Uganda, na timu yetu tayari imeingia nusu finali. Sisi na South Sudan tayari tushaingia finali, na South Sudan mwaka jana ndio walisababisha tusiende AFCON, walienda wao. Niwaambie kabisa, mnaposikia South Sudan, sio South Sudan hiyo mnayoijua. South Sudan nao kwenye grupu lao wameongoza, hawajapoteza mechi hata moja. Wamewafunga Sudani, wamewafunga Somalia, ambao Somalia nao mwaka jana walipata nafasi ya kushiriki under 17. Kwa hiyo kwenye ukanda wa CECAFA nao toka nimeingia mimi kuna mabadiliko makubwa ya mazoea hayapo. Timu ambazo hazitarajiwi zimekwenda AFCON. Huwezi kuamini, South Sudan walikwenda under 17, under 20, Somalia walikwenda under 17. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa yamefanyika katika ukanda wetu. Kwa hiyo sasa hivi ukanda wetu, lakini sio ukanda wetu tu, hata zamani wakati tunasikia unacheza na Komoro na una mteremko. Sasa hivi ukaambiwa unacheza na Komoro, unacheza na South Sudan, unacheza na Eritrea, wala usichukulie poa. Ni mechi ngumu. Kwa hiyo vijana wetu wanasubiri leo watajua mpinzani wake kati ya Somalia na Sudani kwamba nusu finali. Na tutaposhinda nusu finali tunaenda tena AFCON. Kwa hiyo dua zenu, na kocha akaniambia bana, yeye timu yoyote, kocha Gray Morris, aidha atakuja Sudani au atakuja Somalia, yeye vijana wake wako tayari. Kwa hiyo tuombe dua tena vijana wetu waende nao kwenye AFCON. Ndugu wajumbe, vijana wetu walioko chini ya mradi wa Talent Development Skills TDS nao walishiriki mashindano ya shule yaliyofanyika Zanzibar na kuibuka mabingwa wa Afrika, na hii ikiwa mara ya pili kupata ubingwa wa Afrika kwa shule. Mara ya kwanza ilikuwa vijana wa kike wasichana wa Fountain Gate ambao walipata ubingwa. Mwaka huu wamepata vijana hao wa TDS. Lakini pia mwaka huu vijana hao hao mbali ya kwamba wana nafasi ya kushiriki kwenye fainali za Afrika zinazokuja, wameweza tena kuwa mabingwa wa CECAFA. Kwa hiyo mshindi wa pili Uganda ndio wamepata nafasi kwa sababu sie tayari tunashiriki, lakini bado tumekuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi kuna mtu kaenda kwa mgongo wetu. Na anafurahi sana kwa sababu walioenda ni wale wapinzani wetu wakubwa Uganda, kama wameenda kwa mgongo wetu. Mheshimiwa wajumbe, Mafanikio haya ya timu zetu hizi na mengine ambayo vijana wetu wa kike wa chini ya miaka 15, 12 walikuwa China kule, waliweza kuwa washindi wa pili na mpaka wanafika fainali hawakuweza kupoteza wala kufungwa goli hata moja. Walipoteza siku ya fainali na kuwa washindi kwa timu ya Ureno, Portugal, ambayo tulipoteza kwa goli 3-2. Mashindano yalifanyika China. Kwa vijana wa kike wale nao wamefanya vizuri kwa mara ya kwanza kushiriki, lakini nao pia hata aliyotufunga fainali kama ni Portugal, wenyewe mnaelewa. Hakika mafanikio haya tunaona katika timu zetu hayajatokea kwa bahati mbaya, bali hii ni kutokana na utekelezaji wa mpango mkakati wetu ambao tumeutengeneza, lakini pia na kuipongeza tena idara ya ufundi ambayo imeweza kusimamia mpango huu wa sehemu ya ufundi kuweza kuwa vizuri. Idara ya ufundi ambayo inaongozwa na mkurugenzi wetu Oscar Mirambo. Oscar upo?
Yupo Uganda.
Yuko Uganda. Sema kweli Oscar amejitahidi, mbali ya kwamba majukumu anatumika na nchi nyingine, mara anaenda Morocco, mara anaenda Argentina. Amekuwa ni resource personnel kwenye sehemu nyingine kwenda kusaidia wenzetu wa nchi nyingine. Kwa hiyo pia katika watu ambao wanahitaji kupongezwa ni mmoja wapo. Lakini pia jambo ambalo sijui kama mnalifahamu, kwenye hizi programu zetu nyingi tunatumia makocha wetu ambao tumewatengeneza wenyewe na wachezaji wetu wa zamani. Wako wakina Agrey Morris, kina Pawasa, wako nani katibu,
Wako wengi sana, Juma Kaseja hao.
kina Kaseja, nani, wote tunawatumia hao. Kwa hiyo yale maneno kwamba sijui mpira wetu Julio tushapa mpira wenu, lakini sio ile njiani mlikuwa mnaitaka.